Okay, naomba nikwambie karibu Andro_tz. Utaweza kupata habari, burudani, mafundisho, masuala yote ya teknolojia, lakini cha muhimu subscribe kwanza. Baada ya kusubscribe tutaweza kwenda sawa. Kuna video tumeshakwisha kuposti, utaziona. Kwa na kushauri sana subscribe. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kuongeza ukubwa wa status. Mara nyingi kwenye WhatsApp kawaida status huwa ni sekunde 30. Basi leo nikakufundishe namna kuongeza status yako itakuwa ndefu mpaka dakika 7. Pia utaweza kuongeza ukubwa wa video unazoposti. Mara nyingi video unazoposti huwa zinaruhusiwa MB 15, lakini utaweza kuweka mpaka MB 100, MB 200, vyovyote unavyotaka. Cha kufanya utaingia Google, utasearch application inaitwa GB WhatsApp, sio Play Store, Play Store haipo. Utaingia Google, then utaisearch GB WhatsApp, utaidownload. Baada ya kudownload utainstall kama application nyingine unavyoinstall. Utainstall, hii ni kwa watumiaji wa Android tu. Utainstall, then sasa utafungua, utakuwa tuko sawa. Cha kwanza kabisa ukishaifungua application yako, ngoja nikuonyeshe. Utabonyeza sehemu kama hapa hivi, utabonyeza hapo juu kwenye hivyo vinafasi vitatu, hivyo vidude vitatu, vinukta vitatu, utavibonyeza. Itakuletea hapo privacy, GB WhatsApp, research, custom chat, lakini wewe utabonyeza GB setting. Hakikisha utabonyeza GB setting, then ukishabonyeza itakuletea hivyo kama unavyoona. Utashuka mpaka kipengele namba 5 ambacho kinaitwa media sharing. Utakibonyeza hicho cha namba 5. Hapo ndo mambo yote yako hapo. Then kama unavyoona hapo unaweza uka-upload size limit. Kwa upande wa video utaweka limit, kwa upande wa picha utaweka HD mode, na kwenye upande wa audio utaweza kuweka muziki yenye MB nyingi vyovyote unavyotaka. Lakini sasa upande wa status ambao ndo lengo kuu la video hii, na kushauri endelea kusubscribe kwenye channel yetu hapo chini ili kuendelea kuwa na maono na upeo mkubwa. Utabonyeza sehemu inayoitwa video for status, video limit for status, then utabonyeza hapo kwenye hicho kibox, utaweka alama ya tick, itakwambia stock user will only receive 30 second. Kwa wale watumiaji wa kawaida walikuwa wanatumia sekunde 30, sasa wewe wa GB WhatsApp utakuwa unaweka mpaka dakika 7, then utaiweka. Ukishaibonyeza ikiweka alama ya tiki, maana yake setting yako imekamilika. Then hapo sasa utakuwa unaweza kuupload video, hata kama ni wimbo utaweza ukaweka wote. Kwa mfano hapa kwenye video yangu mimi hapa mfano nimeweka video ya wimbo ina dakika, wimbo huo una dakika 3 na sekunde 42 nadhani. Kama unavyoona hapo una uploadika kawaida, mambo safi, maisha yanaenda. Then cha muhimu sana sana usisahau kusubscribe. Kusubscribe ndo jambo muhimu, na kuomba usubscribe kama hujasubscribe bado, na kama umesubscribe like, share, comment. Twende sawa. Bye bye. Naomba tuonane video ijayo, tutaposti soon tukiwa tunafundisha namna ya kuendelea tena kupata vitu vingine vingi. Vinginevyo nikwambie bye bye.